Shekhe huyu hapa afadhali wale watoto watatu talaka zangu.
Sasa mke wangu, shehe ni wa nini? Mimi nakupenda bwana.
Shekhe.
Ah.
Ukiziwi nini shekhe?
Mbona mwanisumbua katika usomaji wangu jamani nyie jamani?
Mimi ninaletwa hapa na matatizo shekhe. Nataka bwanangu huyu anipe talaka mbele ya macho yako tena zote tatu.
Sasa matatizo gani tena jamani? Msije wakati muntulia mkuje mje msikitini mwaja hapa nyumbani kwangu.
Shekhe wangu anapiga kandanda huyu. Anapiga kandanda dakika 90 hapa anaongeza na extra time.
Sasa ndio vizuri kwenye dini ya Kiislamu.
Haiwezekani, haiwezekani, sio vizuri. Shekhe uelewi wewe.
Mimi acha mimi nikwambie kabla muende mambo ya kitandani jamani, naomba mpige dua kwanza ndio mambo yawe nyorere.
Huyu shekhe tatizo.
We mzee, kweli ni kweli madai hayo.
Mimi sasa kazi yangu nafanya kama kawaida. Napika mechi, na pale napika namba 6, nachenga, naweka pao, masuala ya kukula nakula vizuri.
Sasa muntoka huko kwote jamani, munja kuniambia mambo ya kitandani.
Mimi shekhe nataka talaka tu.
Ah, ila haibu hudhere nakwambia mimi mshansinya roho yangu. Ha? We mzee, lakini mambo gani? Sasa basi kama nyote munshindanwa, naomba unipe huyu mwanamke basi mimi nikae naye.
Ha?
Mimi nakwambia dakika ngapi? Dakika sekunde 3 nishamaliza shughuli.
Kumbe shekhe pia tatizo.
Sasa njoo tusuluhishe.
Suluhisha wewe.